Peace be upon you. Utakapoambiwa ladies and gentlemen, maana yake mabibi na mabwana. Umeelewa? Ladies and gentlemen maana yake mabibi na mabwana.
Mabwana.
Peace be upon you, yaani amani iwe juu yenu. Nyi mnasema hivi au assalamu alaikum, nyi mnasema the same to you, wa alaikum salam. Tumeelewana? Sasa leo tunatoka kidogo katika English course, lakini ndo hizo hizo zinashabiana. Leo tunasoma kitu kimoja kinaitwa National Anthem. Hebu soma wote National Anthem.
National anthem.
National Anthem.
National anthem.
National Anthem.
National anthem.
Yaani National Anthem maana yake ni wimbo wa taifa. National Anthem ni wimbo wa nini?
Wa taifa.
Wa taifa. Tumeelewana? National Anthem ni nini?
Wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa. Sasa hebu nisikilizeni kwanza mimi afu baadaye mtasoma. Anasemaje? National Anthem anasema this is the official song which reflect national feeling, desire, glory and pride of people nationality. Kwamba huu wimbo wa taifa ni special song, kwamba ni special song katika nchi yetu ambao unaleta feeling and desire, glory and the pride of people nationality. Umeelewana? Anasema national anthem is sung in various occasion like national anthem is sung in various occasion like, kwamba ili wimbo wa taifa uimbwe lazima kuwe na matukio. Ili wimbo wa taifa uimbwe lazima kuwe na nini? Kuwe na matukio. Matukio yenyewe ndo yapi sasa? Ndo tunaenda kuyaangalia. Anasemaje hayo matukio yenyewe? Anasema when the president visits another country official. When the president visits another country official, kwamba pale rais anaposafiri kwenda nchi nyingine, basi kule anapokwenda lazima ataimbiwa nini? Wimbo wa taifa. Ndo anasema when the president visit another country official. Huyu rais anaposafiri kwenda nchi nyingine, lakini official, yani rasmi, kwamba labda kuna ziara kule maalum, ndo anapigiwa wimbo wa taifa au anaimbiwa wimbo wa taifa. So kaenda mwenyewe tu kutembea, official, yani rasmi kabisa, ndo anaimbiwa wimbo wa taifa. Hapa anasema when the president gives special announcement to the nation. When the president gives special announcement to the nation. Wakati pale rais anapotaka kutangaza kitu katika nchi, basi kabla ya ile speech yake utaimbwa wimbo wa taifa. Ndio anasema when the president gives special announcement to the nation, wakati rais anapotaka kutoa tangazo maalum katika vyombo vya habari pale kwenye TV, anapotaka kusimama kuongea, wimbo wa taifa utaimbwa. Nyingine anasema when a foreigner head of state visit our country. When a foreigner head of state visit our country, kwamba rais wa kigeni naye anapotembelea katika nchi yetu sisi, rais wa kigeni anapotembelea katika nchi yetu sisi naye anaimbiwa wimbo wa taifa. Tumeelewana?
Ndiyo.
When a foreigner head of state visit our country, rais wa kigeni atakapoingia katika nchi yetu naye anaimbiwa nini? Wimbo wa taifa. Anasema when our national teams play against of team, when our national team play against of other country, kwamba tumeona jana Taifa Stars walikuwa wanacheza na Irani, si nchi mbili tofauti.
Wimbo wa taifa haukupigwa pale au haukuimbwa kabla ya mechi, si ndio uliimbwa? Kwa hiyo wanasema when national team, when our national team, yani kwamba timu yetu play ikicheza against other country, na timu ya nchi nyingine, wimbo wa taifa unafanyaje?
9.
Unaimbwa. Anasema hapa when the national flag is hosted official, when a national flag is hosted official, kwamba bendera yetu ya taifa